Ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wetu, jina lako tukufu na lihimidiwe milele. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watakatifu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele na milele. Amin. Ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wetu, jina lako tukufu na lihimidiwe milele.
Kanisa la Mtakatifu Barnaba Kange linaadhimisha sikukuu ya mtaa ya Mtume Barnaba. Sikukuu hii ilikuwa iadhimishwe tarehe 11 ya mwezi wa 6, lakini kwa sababu ya kusudi la kuzidi kumwinua na kumsifu na kumtukuza Mungu, kasisi na halmashauri ya mtaa huu na Wakristo wameona vema iadhimishwe leo tarehe 31 ya mwezi wa 7 ili Mungu azidi kuinuliwa na kutukuzwa zaidi kwa kazi ya Mungu inayoendelea katika mtaa huu. Barnaba alikuwa Myahudi wa kabila la Lawi, mtu wa Kipro, naye alikuwa mwanafunzi mmojawapo kati ya wale walioamini mwanzoni. Jina lake la asili alikuwa Yusufu, lakini alipata kuitwa Barnaba kwa maana ya mwana wa faraja na mitume.
Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 ya 36 na 37 inaeleza hivyo. Mitume walimtuma Barnaba aende Antiokia kutazama hali ya kanisa. Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 22 na 24. Baadaye alikwenda Tarso kumtafuta Sauli akamleta Antiokia. Matendo hiyo hiyo 11 25 26. Barnaba na Paulo waliamriwa huko Antiokia kuwa mitume. Matendo 13:1-3, na halafu walisafiri pamoja 13:4 hadi 52 na sura yote ya 14. Alikuwepo kwenye mkutano huko Yerusalemu na baadaye akarejea Antiokia. Baadaye Barnaba alitengana na Paulo baada ya kushindana kwa habari za Marko Matendo 15:39. Barnaba alikwenda Kipro na kutoka hapo hatupati tena habari zake, isipokuwa anatajwa na Paulo katika nyaraka zake chache, Wagalatia 2:1 na 13, Wakorintho wa kwanza 9:6 na Kolosai 4:10. Barnaba hutajwa kuwa ndiye alianzisha kanisa katika kisiwa cha Kipro na kwamba aliuawa kishahidi AD 61. Bwana ametutunza katika mwaka huu, Bwana ametubariki katika mwaka huu, Bwana ametufanikisha katika mwaka huu, ametupa kibali na uzima kuwemo nyumbani mwake ili tumtukuze Mungu. Katika ibada hii tumshukuru Mungu sana kwa kwaya ambazo zimepata neema kualikwa na Wakristo kuabudu pamoja nasi. Kipekee tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kasisi Michael ambaye Bwana alimleta tangu Jumapili, ametumika nasi katika semina. Wengi katika semina tumeziona baraka za Mungu, wengi waliofunguliwa, wako waliotiwa nguvu katika imani na wako ambao Bwana amewawezesha na kuwafanikisha pia. Tunapomshukuru Mungu kwa haya mambo makubwa ambayo Bwana ametutendea, tumsihi Mungu sana kwa neema yake na kwa kibali chake. Bwana afanye hayo yote katika sifa, katika utukufu, ili Mungu aendelee kutukuzwa. Katika ibada hii tutakuwa na changizo na changizo zimeendelea kuchangizwa. Tunamsihi Mungu aendelee kuyafanikisha yale maono na ile mipango iliyokusudiwa. Tunapomaliza mwezi wa 7 leo, kesho tunapoanza mwezi wa 8 tarehe 1, tuwaombee wakuu wa mikoa wapya waliochaguliwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wa ukuu wa mikoa katika mikoa iliyotajwa. Lakini pekee pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima ambaye sasa anapelekwa kwenda kutumika huko Mwanza, na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Songwe Omari Mgumba anakuja kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Tumwambie Mungu amtangulie katika ofisi na kwenda kusimama, ili Mungu wa kweli atukuzwe ndani ya ofisi ile. Bwana akatukuzwe na kuinuliwa katika mkoa wa Tanga. Jina la Mungu wa Yakobo likatukuzwe kwa sababu ya utumishi ambao Bwana anakwenda kumweka. Kanisa, tusimame katika zamu yetu, tuombee wakuu wa mikoa wale ambao hawakupata nafasi ya kuongoza tena, wasifadhaike, ni sehemu ya huduma na utumishi. Waendelee kuwa watii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana awatie nguvu na kuwezesha pia. Tunapotoa misa hii, tuliombee kongamano la maombi la kitaifa ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege pamoja na Mama Diana, ambalo kila mwaka hufanyika katika nchi yetu ya Tanzania kule Dodoma. Mungu akaonekane katika kongamano lile la mwaka huu. Bwana akawezeshe na kufanikisha kongamano lile. Tuombee na maombi wote wa Tanzania bara na visiwani, na zaidi watu wa mkoa wa Tanga kwa wingi wetu. Bwana atupe kibali na nafasi tukaposafiri, aidha usiku wa tarehe 7 mwezi wa 8 ama alfajiri ya tarehe 8. Bwana akatutangulie wale wote ambao amewaandaa na kuwakusudia kuwepo katika kongamano lile. Tuombee mtaa wa St. Agostino Chumbageni, mwezi wa 8 ni sikukuu yao ya mtaa. Bwana kawawezesha na kuwafanikisha pia katika mipango na maono walionayo. Lakini mwezi wa 7 katika mwaka, mwezi wa 8 katika mwaka huu ni mwaka ambao utakuwa kihistoria pia. Taifa la Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani, tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku maalum ya sensa. Bwana akatupe nafasi na kibali katika sensa ile, ili Mungu atukuzwe, ili Mungu ainuliwe, ili Mungu awe sababu ya baraka kwa taifa letu la Tanzania.
Yesu alisema katika Injili yake, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Watu wa Barnaba mtakuwa rafiki wa Mungu mkitenda yale ambayo Mungu ametuamuru tuyatende. Yesu anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, mwende mkazae matunda. Kupitia ibada hii Bwana akatuwezeshe sote kumzalia matunda. Na tuanze ibada yetu asubuhi ya leo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Bwana uturehemu. Bwana.
Bwana uturehemu, Bwana uturehemu, Bwana uturehemu. Kristo uturehemu, Kristo. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu anayewasamehe watu wote wanaotubu kwa kweli, aturehemu, atusamehe dhambi zetu zote, atutie nguvu, atuimarishe katika wema wote, atufikishe sote kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu juu mbinguni.
Neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 aya ya 23 na 24. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba anamfahamu mimi na kumjua, na ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana, nitakapowaadhibu wote waliotahiriwa katika hali yao ya kutokutahiriwa, Misri na Yuda, Edomu na wana wa Amoni na Moabu na wote wenye kunyoa denge wakao katika nyika. Maana maarifa hayo yote hawana tohara, wala nyumba yake yote Israeli hawakutahiriwa nionavyo mioyo yao. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ushuhuda wa Israeli walishukuru jina la Bwana. Maana uko kwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya Maria Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya kuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nikutafutie neema. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 kuanzia aya ya 22 hadi ya 30. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililoko katika Yerusalemu. Wakatuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana ikiwa mtu mwema amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wakafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Siku zizo hizo manabii walileta kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na kulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Hili ndilo neno la Bwana.
Mwana wa faraja ya nyumba yako, e mtu mwenye neema na wingi wa imani kwa kuza mitume sadaka umeleta. E mwana wa faraja inatutuliza kwa faraja ya furaha yetu mpate kusikia
Akae nanyi. Sikilizeni neno la Mungu, Injili takatifu kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, sura ya 15 kuanzia aya ya 12.
Injili takatifu kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia aya ya 12. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Kwa moyo wote, hapo mtakapo niomba kwa moyo wote. Ahadi yangu ni kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Ahadi yangu ni kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho, ili mburudishwe, ili mfurahishwe, asema Bwana. Nanyi mtakwenda na kuniomba, nitaonekana. Mtatafuta uso wangu, nitajifunua kwenu. Nanyi mtakwenda na kuniomba, nitaonekana. Mtatafuta uso wangu, nitajifunua kwenu. Hapo mtakapo niomba kwa moyo wote, hapo mtakapo niomba kwa moyo wote.
Hagai 2:8 tukasoma kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Fedha na mali vyote ni vya Mungu. Lakini Mithali 8:18 tulisoma kwamba utajiri na heshima, tena utajiri udumuo, viko kwangu, viko kwa Mungu. Hakuna utajiri utakaodumu kama Mungu hatahusika katika huo. Bwana asifiwe. Ukianza kumtukuza Mungu katika vitu vyako, ndio Mungu ataonekana, ndio Mungu atakupandisha, ndio Mungu atakufanya uzae, ndio Mungu atakufanya uongezeke. Inawezekana una ujauzito muda mrefu, ukaingizwa leba, ukakaa wiki na wiki, lakini kitakachokufanya uzalishe kwa sababu tayari umepata uchungu. Inawezekana mwingine akafika siku moja au siku mbili akakukuta wewe uliokaa wiki.
Yeye akapata uchungu siku hiyo hiyo anazaa. Tunawahitaji Wakristo waliokuwa na uchungu ili wazae. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Najua wakati mwingine tumepoteza vitu vingi sana kwenye maisha yetu ya mafanikio, kwenye maisha yetu ya uchumi, kwenye ofisi zetu tumepoteza vitu vingi sana. Sio kwa sababu hatusimamii, ni kwa sababu uchungu umepungua. Kwa hiyo hakuna kuongezeka, haviongezeki, vimestaki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa jambo ambalo hawa watu waliona vyema waweze kumpelekea Mungu kile ambacho anawabariki. Kwa nini? Tunaangalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 10, ukianza na mstari wa 10 mpaka 20. Yako maneno ya Mungu pale anasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Hapo mstari wa 11 anasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Na maneno mengine yanaendelea pale. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana. Kwa hiyo Waisraeli walichukua nafasi ya kumshukuru Bwana kwa sababu walijua kwamba nafasi yao, maisha yao, kila kitu ambacho wanacho kinatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni ya kumshukuru Mungu. Unajua Mungu anayafanya mengi kwenye maisha yetu. Furaha tutaiona mioyo ikitakata kwako Mwokozi kuona na milele milele tutaimba na furaha, furaha
Tulipata neema ya kununua mixer hiyo ambayo ni Kristo wenzetu mmoja alinunua hapa ndani kwa siri sadaka yake, na kuna mtu ambaye najua ni mimi na yeye. Tukasema mixer hizo chapa ni uwezo tuko nao ni mkubwa kuliko vyombo tulivyo navyo. Kwa hiyo vyombo mkasa, spika ni kwa kweli inasumbua sana. Tukasema hapana, tutafute vyombo, spika ambazo tukija tukiziweka hapa angalau tukisimama tukihubiri watu walioko mbali wanakuja. Na mbele yetu tunakumbuka tuna siku ya siku ya msalaba, lakini tukasema tuwe na vyombo hivi. Baadaye tukakabidhi kamati ya fedha, tutafanyaje sasa na vyombo? Tukafanya tathmini, tukasema angalau tutafute kwa kuanzia angalau milioni 7 kwa kuanzia, angalau ngapi? Milioni 7. Tukiamini kabisa milioni 7 hizi tutapata spika za kuanzia za kisasa, tukiongeza na hizi ambazo tunazo tukizikarabati, angalau na sisi tupate muziki burudani. Mimi ni mpenzi sana wa muziki. Kwa nini? Kwa sababu nimeanza kuuma huko. Bwana asifiwe sana. Na usitoshe kanisa hili ni kubwa. Kwa kama ni kubwa halina madirisha, liko wazi. Kwa hiyo sauti haitoki huko. Nasema tukubaliane. Kwa hiyo tukakaa halmashauri, tukasema sasa tuweke mkakati mwaka huu. Mungu atusaidie kwa maombi na sala, tuwe na vyombo vya spika vya kuanzia angalau vya milioni 7 au kipendeza Mungu zaidi ya. Kwa hiyo tukawekeana maazimio. Kwa mimi halmashauri kaambia sisi basi ona namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Kwa tukaweka viwango na tukawapa barua, kila Mkristo akapata barua, na tukashirikisha na wadau wengine. Na kwa kweli wamekuwa ni moyo mmoja Lakini baadaye nikasema hapana, tuwe na mgeni rasmi. Na mgeni rasmi huyo asitoke nje.
Asante. Njoo hapa 5,000 mwalimu.
Ni iliki OG, iliki safi.
Iliki mama 5,000.
Sisi tumefanya
Mama 5,000, 5,000. Pale 5,000 pale 5,000 pale. Haya. Shilingi 5,000. 5,000 mama. Wataka iliki. Chukua chukua.
kila mtu aandike jina lake. Leta hela, leta hela, leta hela. Leta hela. Yeye mwenye mamlaka yote. Oh.
Uniruhusu nitoe shukrani zangu za dhati kwa jumuiya zote za mtaa huu kwa kazi kubwa wanazozifanya katika kujenga kanisa hili la Mtakatifu Barnaba. Kipekee zaidi nitoe shukrani zangu nyingi na za dhati kwa jumuiya ya Mtakatifu Andrea. Hii ndiyo jumuiya iliyo na inayoendelea kutulea mimi na familia yangu. Mchango wa jumuiya ya Mtakatifu Andrea kwangu na kwa familia yangu ni wa kipekee mno. Nasema asante sana. Mungu aendelee kuzibariki jumuiya zetu zote. Ndugu waumini wenzangu, kama tulivyoambiwa na baba kasisi wa mtaa huu kuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya mtaa wa Mtakatifu Barnaba mwaka huu wa 2022 atatoka miongoni mwetu. Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2022 nilipokea barua kutoka katika kanisa la Anglikana mtaa wa Mtakatifu Barnaba Kange, sanduku la posta 6101 Tanga, ikiwa na kichwa cha habari yahusu ombi la kuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya mtaa. Ujumbe wa barua ulikuwa: Mtaa Mtakatifu Barnaba Kange unayo furaha kubwa kukujulisha kuwa utaazimisha sikukuu ya mtaa siku ya Bwana tarehe 31 Julai 2022. Lengo la sikukuu hii ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 7 kwenye mabano kwa maana ya tarakimu kwa ajili ya ununuzi wa vyombo vya muziki spika. Hivyo wewe kama mdau muhimu wa kazi ya Mungu, tunaomba utuwezeshe kiasi cha shilingi milioni 1 au zaidi ya hapo. Akaunti namba 41 70 23 01 203 NMB Bank ST Barnaba Development. Ujumbe wa neno la Mungu katika barua hiyo ulitoka katika kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4. Unasema, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Barua hii ilisainiwa na baba kasisi wa mtaa huu wa Mtakatifu Barnaba kwa niaba ya halmashauri ya mtaa. Ndugu waumini wenzangu wa mtaa Mtakatifu Barnaba, baba kasisi wa mtaa, baba Archidiki, wajumbe wa halmashauri ya mtaa na wageni waalikwa. Nilipopokea mwaliko huu sikusita kukubali. Ridhaa yangu ilitokana na kutambua kuwa ombi hili lilikuwa ni agizo kutoka kwa Mungu.
Amen, amen.
Sababu nyingine ni kuwa sikukuu hii ilifanyika mwezi wa 7 na mimi ni mzaliwa wa mwezi wa 7. Nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 1975. Pia katika familia yetu tuna watoto wawili, Joel Shukrani Chindoli ambaye amezaliwa 2016 na Agnes ambaye amezaliwa 2022, ambao wote wamezaliwa mwezi wa 7 hapa Tanga.
Amen, amen, amen.
Nikiwa muumini wa kanisa hili. Kwa hiyo mwezi wa 7 ni mwezi wenye baraka sana kwetu kama familia. Hivyo sikuwa na sababu ya kupoteza baraka nyingine kutoka kwa Mungu kwa kukosa kuwa mgeni rasmi katika sikukuu hii ya mtaa tunayoiadhimisha leo. Kwa sababu hiyo, nina kila sababu ya kujawa na furaha na amani kuwepo hapa kanisani leo nikiwa kama mgeni rasmi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka hizi. Baba Kasisi wa mtaa, sasa naomba uniruhusu niseme machache kutoka kwenye ujumbe wa Mungu niliopewa kwenye barua ya mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya leo. Kama nilivyosema hapo awali, ujumbe wa Mungu ulitoka katika kitabu cha Ezra sura ya 10 mstari wa 4, na unasema, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Baba Kasisi wa mtaa na waumini wenzangu, naomba mniruhusu tena nifafanue jinsi maneno inuka na moyo mkuu yalivyotumika kwenye ujumbe huu wa Mungu. Inuka. Nilipotafakari neno inuka lilivyotumika kwenye ujumbe huu, nimegundua kuwa Mungu ameona toka nilivyozaliwa mpaka sasa amenitengeneza vya kutosha. Sasa anaona muda wangu wa kumtumikia vizuri zaidi umefika.
Lakini akiniangalia anaona bado mimi sijawa tayari. Hivyo kupitia sikukuu hii ya mtaa, Mungu ananitaka niinuke nikatende kazi yake kwa moyo mkuu, kwa kushirikiana na nyinyi waumini wenzangu. Moyo mkuu maana yake ni moyo wenye upendo, moyo wenye amani, moyo wenye imani, furaha, kujali, kujituma, kutenda kwa juhudi na moyo usiokata tamaa. Ndugu waumini wenzangu, ujumbe huu ni mzito sana, nami nimeupokea na kutendea kazi kama nilivyoagizwa. Pengine kuna wenzangu waliopata barua yenye ujumbe kama huu. Naomba kuwakumbusha kutafakari maneno haya kwa kina na kuyatendea kazi ili utukufu na baraka za Mungu zikaendelee kuwa nasi. Baba Kasisi wa mtaa wa Mtakatifu Barnaba, sasa naomba uniruhusu nitambue kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa inayoendelea kufanywa na waumini wa mtaa wa Mtakatifu Barnaba hapa Kange. Napenda pia nitoe pongezi za dhati kwa waumini na halmashauri ya mtaa kwa kazi hii nzuri wanayoifanya ya kulijenga kanisa hili kwa moyo mkuu. Hongereni sana. Niwahakikishie kwamba mimi na familia yangu tutakuwa bega kwa bega, bega kwa bega na nyinyi katika kusaidia maendeleo ya kanisa hili. Ndugu wageni waalikwa na waumini wenzangu, kama tunavyofahamu kuwa mtaa umebeba jina la Barnaba, maana yake mwana wa faraja. Kwetu sisi hii ni sikukuu muhimu ambayo inatukumbusha kujenga umoja, upendo na mshikamano ndani na nje ya mtaa huu. Hivyo kama mgeni rasmi, nichukue fursa hii ya Barnaba mwana wa faraja ili aweze kuwafariji katika kazi ya Mungu. Waumini wenzangu, sote tunatambua umuhimu wa vyombo vya muziki hapa kanisani. Vyombo hivi zikiwemo spika za kisasa hubadilisha sauti sio nzuri kuwa nzuri na yenye mvuto kwa wasikilizaji. Vile vile hufanya mahubiri kuwa ya kuvutia, huchangamsha waumini na kuwa wasikilizaji wakati wote neno la Mungu linapohubiriwa au nyimbo zinapoimbwa. Pia husaidia kwenye semina na huleta mvuto wa kanisa. Wakati mwingine huvutia waumini wasiopenda kusali kuja kanisani na kumjua Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kupata vyombo vizuri vya muziki, hususan spika. Waumini wenzangu, nimesikia mlivyojitoa kwa michango mbalimbali katika kuchangia ununuzi wa vyombo vya muziki hapa kanisani. Napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati wote mliochangia kazi hii ya Bwana. Mungu awabariki sana na akawaongezee zaidi katika mapato yenu. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuchangia katika kipindi hiki, nichukue fursa hii kuwatia moyo kuwa kanisa hili linaendelea kujengwa na kuboreshwa, hivyo nafasi ya kuchangia bado ipo katika siku za mbele. Waliochangia leo wanaweza siku zijazo wasipate nafasi ya kufanya hivyo, na ambao kipindi hiki hawajapata nafasi wakaweza kutuinua siku za usoni. Hivyo basi, kila mmoja wetu awe na amani na Mungu atubariki sote kwa umoja wetu. Kwa nafasi yangu ya mgeni rasmi, nikiwa natambua umuhimu wa vyombo vya muziki hapa kanisani, pia nikiwa kama mtoto wa kanisa hili ambaye Mungu ameninua kiakili, kiafya, kielimu na kimapato pia, niombe nitamke kuwa kwa kushirikiana na familia yangu, ndugu na marafiki zangu wakiwepo niliowatambulisha muda mfupi uliopita, tumefanikiwa kuchangia shilingi za Kitanzania milioni 4.
Ongeza. Ongeza sauti. Ongeza namna hiyo.
Haleluya. Pesa zote zimewekwa katika akaunti ya kanisa, benki NMB, account namba 41 70 23 01 203, Mtakatifu Barnaba Development, katika siku tofauti tofauti. Pesa ya mwisho imewekwa leo saa 3 na dakika 39 na sekunde 29, imewekwa 500,000 ambayo inajumlisha kufikia milioni 4. Ni imani yangu kuwa kama ilivyokusudiwa, pesa hizi zitasaidia katika ununuzi wa vyombo vya muziki hapa kanisani. Sasa niombe mniruhusu nikabidhi slipu za benki kwa baba kasisi wa mtaa huu Michael Senkoba.
Muda wetu sio rafiki sana. Ndugu mgeni rasmi, kaka yangu, ndugu yangu Shukrani Chidoli, tukushukuru sana sana sana. Nami nikiri mbele yenu kama kanisa, tangu risiti ya kwanza na kuingiza fedha, risiti ya kwanza ilikuwa 1,100,000, alikuwa akinijulisha, na hata hii ya leo ambayo ameingiza muda mchache uliopita, alikuja kule akaniona, nikamwambia basi ingiza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa niaba ya halmashauri ya mtaa, na wewe ni mjumbe wa halmashauri ya mtaa, kwa niaba ya Wakristo wenzako, jambo ulilolifanya ni kubwa sana na limeweka alama kwenye kanisa, kwenye maisha yako na familia na jamii unayozunguka. Haukufanya kwa sababu unazo, natambua sio zote ambazo umetoa mfukoni mwako, umewashirikisha rafiki zako. Hii inaonyesha wazi kwamba unaishije na hao marafiki mpaka wakakutia moyo, wakakuunga mkono. Kwa kweli mimi nitakuombea tu, sina cha kukupa zaidi. Sala yangu Mungu akutetee, uwe na moyo huo huo, bado ni kijana, usimwache Mungu. Peleka salamu za upendo kwa Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukushukuru sana kwa niaba ya halmashauri ya mtaa, na wewe ni mjumbe wa halmashauri ya mtaa, kwa niaba ya Wakristo wenzako, jambo ulilolifanya ni kubwa sana na limeweka alama kwenye kanisa, kwenye maisha yako na familia na jamii unayozunguka. Haukufanya kwa sababu unazo, natambua sio zote ambazo umetoa mfukoni mwako, umewashirikisha rafiki zako. Hii inaonyesha wazi kwamba unaishije na hao marafiki mpaka wakakutia moyo, wakakuunga mkono. Kwa kweli mimi nitakuombea tu, sina cha kukupa zaidi. Sala yangu Mungu akutetee, uwe na moyo huo huo, bado ni kijana, usimwache Mungu. Peleka salamu za upendo kwa mama, watoto, rafiki yangu yule Tunumtundu, kwa kweli Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwake wakati anaporudi. Rudisha. Ndugu Wakristo wenzangu, baba shirikini, pamoja na wageni wenzetu waalikwa na waandishi wa habari ambao tumewalika leo, kipekee sana nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa niaba ya kanisa la Barnaba Mtakatifu ambayo leo tunaadhimisha siku yake. Sasa nitamke kwamba fedha yote jumla tuliyokusanya kwenye sikukuu ya mtaa huu wa mwaka huu 2022 ni shilingi za Kitanzania milioni 11. Hiyo ni fedha keshi, sio ahadi. Yeah. Sio sisi wa Barnaba wa ndani tumekusanya shilingi milioni 7 na mgeni rasmi amekusanya shilingi milioni 4. Kwa hiyo jumla kwenye akaunti yetu ni milioni 11 za Kitanzania, ndizo ambazo tumezipata katika kanisa la Barnaba Kange katika siku ya mtaa wa mwaka huu. Na niwaambie tu wazi, Hatukuomba fedha yoyote kwa mtu wa nje, wala hatukuandika barua zaidi ya dada Flora pale alienda kupelekea ile kampuni moja kwa 100,000. Zote tumezipata, tumekusanya sisi watu wa ndani. Kumbe inawezekana, na inawezekana pale tu ambapo tutamwomba Mungu, tutafunga na kuomba, tutagalagala. Niwapongeze sana kwa Beroya, tulikesha kesha kwa maombi. Niwashukuru na waombaji, niwashukuru na watu wa habari waliotusaidia jambo hili kulihamasisha na mioyo ya watu ikakubali. Hatukumwalika mtu wala kutoka mbali, ni huyo wa ndani na sisi. Mimi niwaombe umoja huu na mshikamano tuliokuwa nao huu, kwa kuwa mimi Mungu amenipa neema kuwa kasisi kijana wa mtaa huu, kwa unyenyekevu mkubwa nitamtukuza Mungu. Amen. Wala sio mimi. Haya yote yalifanyika, tuombe Mungu niwe peke yako uyafanye, na wala jina langu lisitajwe huko, na wala jina la Chindoli lisitajwe huko. Tulitaje jina la Kristo Yesu, maana hilo ndilo ambalo limeyatenda haya. Amen. Isitokee mmoja wetu kujiinua. Mimi ni mtumishi tu, ni mtumishi tu. Niombe tena jina langu lisitajwe huko, kwamba huko Kange siku wala jina la Chindoli lisitajwe, bali litaje jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Hilo ndilo jina ambalo limetenda haya, limetenda haya, si kwa sababu ya akili wala maarifa wala ujanja, ni kwa neema.